Mpina alijivisha bomu ambalo huenda hakujua madhara yake kwa kilichotokea na kwa kile ambacho kimetokea jana.
Mm.
Mwenyekiti wako wa chama anavyozungumza yale ambayo ameyazungumza, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba huenda Mpina tusimuone tena kwenye nafasi ya ubunge wa kuchaguliwa na wananchi.
Mm. Mm.
Huenda tusimuone tena kwenye hizo mbilinge mbilinge. Na yeye ni mmoja wa watu ambao alishawahi kuzungumza akasema kwamba atagombea. Inawezekana atagombea, ni kweli, lakini changamoto ikaja kwenye chama chake cha Mapinduzi, kwa maana kwamba kupitishwa na kwenda kuwa mmoja wa watu ambao watapigiwa kura na wananchi kati ya wale watu watatu ambao Chama cha Mapinduzi kimeweka huo utaratibu.
Mm.
Kwa nini Mpina na anazungumza hivi? Ni kwa sababu ameshindwa kusoma alama za nyakati.
Okay.
Ameshindwa kusoma alama za nyakati kwa sababu ya yale ambayo yalitokea akiwa bungeni.
Mm.
Ukumbuke Mpina alizuiwa vikao kadhaa, alipewa adhabu ya vikao kadhaa, na sababu iliyosababisha hayo yote yatokee ni namna ambavyo alikuwa wanabishana na waziri wa kilimo, kama nakumbuka vizuri, Mheshimiwa Bashe, kwenye baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa.
Mm.
Ni changamoto kidogo ukisikiza hotuba zote mbili, ni changamoto kidogo. Kuna namna ambavyo unaona kuna changamoto ya aidha mawasiliano baina ya mbunge na ofisi ya rais, lakini vile vile unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Mpina amekosea, aidha ameshindwa kukiheshimu chama, au kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa nayo mwanzoni yalitakiwa yawe discussed kwenye chama.
Mm. Mm.
Lakini vile vile Mpina, kitendo cha yeye kusema kwamba rais tunakudai, wakati kampeni ya sehemu nyingi ni rais hatukudai, ni maana yake wewe unaenda kinyume, unaenda kinyume na maagizo ambayo yanatolewa na wakubwa wako kutokana na kile ambacho unadhani kwamba wewe uko sahihi sana.
Vice. Mm. Mm.
Sasa kuna namna ambavyo wanasema ukijiamini sana kuna muda ina madhara.
Mm.
Yaani unatakiwa kidogo uwe na hofu kidogo, ushtuke. Yaani kuna namna unatakiwa uende na mazingira yakoje, nataka nini.
Mm.
Kuna namna ambavyo unatakiwa uone njia nzuri ya kuomba jambo ambalo unalihitaji kwa bosi wako au kwa kiongozi wako na vitu vingine. Kuna mambo mengi ukiyatazama kwenye jicho la kawaida unaweza kusema kwamba Mpina hakuwa na kosa lolote ambalo amelifanya, lakini kwenye masuala mazima ya maadili na namna ambavyo unatakiwa kuzungumza mbele ya kiongozi wako, kuna namna ambavyo Mpina unamuona kabisa kwamba alikuwa ana confidence kubwa mno ya kupitiliza, kitu ambacho kilikuwa kina preempt uongozi ambao ulikuwepo kwenye nafasi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba Mpina hakusoma alama za nyakati.
Mm.
Yeah. Yaani hakusoma alama za nyakati kwenye kile ambacho alikuwa anaenda kukizungumza. Huenda ana ukweli wa yale mambo ambayo anaenda kuyazungumza, ila unaenda kuyazungumza wapi, wakati ni upi ambao unaenda kuzungumza hayo mambo, na hivyo yani ni vitu vya kuzingatia sana, hasa kwenye masuala haya ya masuala ya kisiasa.
Mm. Mm.
Morning Bantu.